Yetu. Kwenye familia yetu upo uganga. Mimi nimeulisi, yani uganga mimi sikuutaka bali umenitaka, umenichagua. Yani zile losheni watu si wanapaka wanatakata, watu walikopo zile losheni wanazopaka wanatakata walikuwa wanakuwa weusi. Yani si mtu anakuwa mweupe kama mimi, anakuwa mweusi kama chungu. Form 2 ndo nimezaa mtoto wangu wa kwanza huyu nayemuona. Usiku siujui, mchana siujui. Yani muda wote nilikuwa najihisi mimi sio mtu wa kuishi tena. Baba hivyo kama kawaida watu tunaingia kilingeni tunakuloga, sio shida zetu.
Mtazamaji wa Global TV, leo katika pita pita zetu bwana, tumekuja hapa kwa Shilole, tumekutana na birthday ya binti wa mganga. Huyu ni mganga mrembo anaitwa Aunty Lulu. Aunty Lulu, nikwambie kitu, mimi waga nakupenda.
Asante sana.
Unajua kwa nini nakupenda?
Nakupenda pia kwanza.
Unajua kwa nini nakupenda? Kwa sababu unajiamini.
Sana. Sana. Kujiamini ndo silaha yangu na imenifikisha hapa nilipo kwa sababu najiamini.
Mimi swali langu la kwanza nilikuwa nasema siku nikikutana na Aunty Lulu nitamuuliza, huu uganga huu umetokea wapi?
Huu uganga nimeulisi kwenye familia yetu. Kwenye familia yetu upo uganga. Mimi nimeulisi, yani uganga mimi sikuutaka bali umenitaka, umenichagua.
Yaani katika familia yenu nani alikuwa mganga na yani ilikuwaje mpaka ukawa wewe?
Yani mababu zangu wakaja wajomba zangu, wapo wajukuu wajukuu na mimi ni mmoja wapo. Lakini kwenye familia yetu sisi uganga upo.
Na wakati labda siku ya kwanza ndo naambiwa sasa unatakiwa kuwa mganga, ilikuwaje? Labda kuna ndoto ulioteshwa, kuna kitu gani kilitokea?
Kabla ya ndoto yani nilikuwepo, yani ni kwanza yani vitu kitu ilikuwa kama nikikiwazia kitu kinatokea, nikikiota kitu kinatokea, yani kila na, yani kama nilikuwa nimepewa kama sijui maono, yani hata sielewi ni nini. Lakini mwisho wa siku nikaja nikaumwa sana. Yani nilirogwa. Baada ya kulogwa ndo akaibuka rasmi ya majini ya uganga. Yani mtu tu alienda aliniloga ili niwe chizi yani. Ilitakiwa niwe chizi. Sasa yakatokea majini ya uganga juu. Kwa hiyo hapo ikawa haina jinsi, huku naumwa uchawi, huku naumwa uganga. Haikuwa rahisi. Ni Mungu pekee ndo amenifanya mpaka niko hapa leo. Lakini niliumwa haswa.
Ilikuwa ni miaka gani hiyo
Kwenye mwaka kama 2017 hivi.
ndipo ulipoanza uganga rasmi?
Uganga nimeanza mwaka 2022. Ndo nimeanza uganga 2022. Ila toka 2017 nilikuwa naumwa kwa sababu nilikuwa sitaki uganga. Umenielewa? Lakini nilivyoona too much nikasaliti amri. Nikasema naombeni mkoba huu. Nikapoa kweli, nikafuatilia tiba zangu, nikaenda kwa wazee hivyo, yani nikapikwa, nikapikika, nikakabidhiwa mkoba wangu, niko nao.
Kabla ya kuwa mganga maisha yako yalikuwaje?
Maisha yangu yalikuwa tu ya kawaida. Yalikuwa ya kawaida kwa sababu nilikuwa nauza losheni. Kwa sababu mimi mwenyewe pia licha ya kuwa mganga nauza losheni. Kwa hiyo nilikuwa nauza losheni. Kwa hiyo yani nilivyokuwa na ukataa kwanza uganga nilivyokuwa siutaki. Yani zile losheni watu si wanapaka wanatakata. Watu walikopo zile losheni wanazopaka wanatakata walikuwa wanakuwa weusi. Yani si mtu anakuwa mweupe kama mimi, anakuwa mweusi kama chungu. Walipokuwa wananicheza ili wateja wanikimbie nikose hela. So walikuwa wanaona losheni zinanitia jeuri, ndio maana sitaki kupokea mkoba.
Kwa hiyo ikabidi uache uingie kwenye uganga.
Sikuacha losheni nauza mpaka kesho. Baada ya kukubali watu zile zile losheni wanapaka wanatakata. Umeona mambo hayo jinsi yalivyo.
Mimi nikupongeze, kuna siku moja bwana uliposti video yako, ukitaka kuamini mimi nakufuatilia. Uliposti video ya mdogo wako, si ni kaka yako wa kiume, ulienda kumtoa polisi, ukampeleka dukani, ukamnunulia nguo. Baadaye kuna maneno uliyaongea hivi ambayo yani mtu yote ambaye kama anakufuatilia aliyaona na alijisikia vibaya. Yule alikuwa umeenda kumtoa polisi alikuwa ni nani na ilikuwaje?
Yule kwanza kabisa yule pale ni mdogo wangu. Mdogo wangu wa mwisho. Aliachwa na Mungu nisaidie. Yule ni mdogo wangu wa mwisho. Aliachwa na marehemu mama akiwa na miaka hiyo 3. Lakini kuna mitihani ilitokea mingi mingi. Kwa hiyo nikajikuta nahangaika naye sana kwa sababu toka yuko mdogo mimi ndo ninamwangalia. Mimi niliachwa na marehemu mama nikiwa niko form 2. Yeye aliachwa na marehemu mama akiwa na miaka 3, sisi tuko wanne. Wa kwanza dada yangu, wa pili mimi, wa tatu mdogo wangu, wa nne ndo huyo mdogo wangu wa mwisho. Umenielewa? Lakini kwa sababu mimi ndo niliishi na marehemu mama na mimi ndo nilikuwa naishi na yule mtoto. Kwa hiyo nikitoka shule nilikuwa namlea yule mtoto, dadangu hajaishi na mama. Kwa hiyo yule mtoto alijikuta kanizoea mimi kupita kawaida.
Kwa mimi nimepitia vitu vingi, lakini yule ni mdogo wangu, nimemlea toka nilivyoachiwa na udogo wangu. Kwa sababu hiyo form 2 ndo nimezaa mtoto wangu wa kwanza huyu nayemuona. Umenielewa? Kwa mambo ni mengi tu, lakini yule ni mdogo wangu ambaye Mungu mwenyewe anajua nayoyapitia kwa mdogo wangu. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi Mungu amenisimamia, mdogo wangu yuko vizuri. Japo nimempeleka kuna sehemu shule, lakini yuko vizuri sana, anaendelea vizuri.
Sawa, hivi unajisikiaje vile watu wanavyokuisigi labda wewe ni mganga feki, alafu namna vile unavyokuaga unapika zile dawa zako na unataja majina ya watu, unakuwaga unayataja tu kwa kutunga au kuna watu wanakuwaga wamekutuma ndio unayataja yale majina?
Yale majina nakuaga nayatunga, lakini ile kazi inakuwa kazi kweli. Tayari nishaipiga manuizi. Kwa hiyo yale majina nayataja kwa kuyatunga, mradi tu yani kuamsha tu basi. Umenielewa? Na huyu ambaye anayejaji kama mimi ni mganga kweli au sio mganga kweli, hajapata matatizo. Umenielewa? Watu wengi walishanijaji, lakini walipopata matatizo walinitafuta na walihangaika huko wanapowajua, walihangaika kwa hao waganga wa kweli wanaowaona, wakashindwa, wakaja kwangu mimi Lulu White na nikawatibia, mambo yao yamenyoka hivi. Nimetibu watu wengi sana.
Unapokuwa yani wateja wako hasa ni wakina nani?
Wanawake wengi, lakini sasa hivi wanaume naona wanazidi wanawake. Yaani mpira ushageuzwa tayari. Wanaume sasa hivi wanakuja hivi kila siku wanalia na wao wanatendwa.
Mwanaume akija anakuambiaje?
Ananiambia Dalulu, nimemsomesha mwanamke wangu mpaka dakika hii hataki kuolewa na mimi, ameniacha. Anakuja Dalulu, mimi mke wangu anachepuka. Dalulu, mimi namtaka mtu fulani. Dalulu, mapenzi ananitesa hivyo. Mke wangu kachukuliwa, nataka mfarakano. Wanaume nao wanakuja kwenye habari zile zile kama wanawake tu.
Kwa wateja wako wengi sasa hivi ni wanaume.
Wanaume na wanawake wote sasa hivi wote ni wengi wanakuja wote. Yaani sasa hivi hakuna mwanaume wala mwanamke, yani wote wanakuja mpaka wazee wa miaka 60.
Kabla hatujaingia leo kwenye hii shughuli yako ya mtoto wako, nikupe hongera. Natamani kufahamu kitu gani ulipitia katika mahangaiko yako ya usichana mpaka sasa hivi.
Nimepitia vitu vingi sana. Nimepitia vitu vingi sana. Sana. Yaani kwa hapo siwezi
Kipi kimevunja rekodi?
yaani vitu vingi siwezi hata kuvielezea. Ni vitu vingi sana. Yaani afu vinaniumizaga sana. Sana. Yaani ni vitu vingi. Nimenyanyasika. Mimi nimenyanyasika, nimezalilika, nimeteseka. Yaani nimeteseka sana. Ndio maana yani mimi namheshimu mtu mkubwa, namheshimu mdogo, ni mtu wa watu, kwa sababu maisha niliyopitia yamenifundisha vitu vingi sana mpaka nimefikia hapa sasa hivi sina ninayemdharau. Kutokana na maisha niliyopitia. Nimepitia maisha mengi magumu mengi. Nimepitia vitu vigumu sana.
Katika mimi nafahamu una mafans wengi sana. Mi walitamani kujua, kwa sababu mimi kipindi changu ni cha mapito. Walitamani kujua pito gani gumu ulipitia na uwezi kulisahau na unalijutia.
Vitu ni vingi. Nimeteseka. Nimeteseka, lakini kubwa zaidi hili la kulogwa. Hili la kulogwa hili ndo lilinitesa zaidi. Sababu nililogwa mpaka dunia nilikuwa naiona chungu. Yaani usiku siujui, mchana siujui. Yaani muda wote nilikuwa najihisi mimi sio mtu wa kuishi tena. Yaani hili ndo linaniumiza. Japo nimepitia mengi ya kuumiza, lakini hili la kulogwa lilivunja rekodi sana kuliko kawaida. Lakini wajue tu mimi nimepitia vitu vingi. Ipo siku moja yani nimepitia vitu vingi.
Pole sana Lulu.
Kwenye kunyanyaswa nimenyanyasika, kwenye kuteswa nimeteseka, kwenye kudhalilika nilidhalilika, nimedhalilika. Mimi hapa Lulu. Kwa hiyo kwenye maisha uwaga hata nikimwona mtu anafanya kitu fulani siwezi kumhukumu, sababu sijui anapitia vitu gani. Umenielewa eh? Siwezi kumhukumu mtu kwa sababu sijui anapitia vitu gani, kwa sababu mimi mwenyewe nishapitia mambo mengi mpaka nimefikia hapa nilipo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Ni Mungu tu kaja kuninusuru.
Sawa, mwaka jana ndo tuliona rasmi ulim-expose binti yako. Wakati ndo ilikuwa ni shughuli gani ile?
Nilikuwa namcheza ngoma. Nilikuwa namcheza ngoma binti yangu Kimila, nimemcheza. Kwa hiyo baada ya kutoka nikamfanyia sherehe.
Katika ile shughuli yako niliona ulitunzwa pesa nyingi sana. Na leo nimeona hapa una birthday ya binti yako anatimiza miaka mingapi?
Anatimiza miaka 18. Anatimiza miaka 18.
Kwanza swali langu la kwanza, unaona ni sawa kumexpose mtoto wako kwenye mitandao?
Sasa hivi tunaenda kidigitali zaidi. Unajua tabia nilikuwa, kwa sababu watu wengine wapo kwenye mitandao lakini wanafanya vitu vya ajabu mpaka Mungu hapendi. Umenielewa? Kwa hiyo ni tabia ya mtu. Mimi namweka binti yangu mitandaoni kwa sababu tunaenda kidigitali sasa hivi. Umenielewa? Hawezi kubadilika wala haiwezi kumbadilisha kitu chochote. Sasa hivi tunaenda kisasa, binti yako unakaa naye chini ili asikuogope, unamwambia binti yangu kuna 1 2 3, kuna hiki kuna hiki. Ujue tunapokaa na watoto wetu kwa uwazi zaidi na tunapoambia ukweli, hawawezi kupitia magumu wala hawawezi kufanya vitu vibaya zaidi. Watakuwa na adabu, watakuwa na heshima. Haihusiani yani mavazi ya mtu au mitandao au nini haiwezi kumharibu mtu. Mtu anaharibika mwenyewe na tabia zake. Umenielewa? Kuna watu wanalelewa kidini haswa. Wazazi wao wameshika dini haswa, lakini mtoto anafanya vitu vya ajabu, Mungu hapendi. Umenielewa? Kwa mimi naona ni sahihi.
Okay, binti yako labda iko kidato gani au kamaliza shule?
Amemaliza. Amemaliza sasa hivi kuna kozi fulani anaenda kusomea, kuna sehemu fulani.
Sasa haya maisha ambayo umemtambulisha haya ya mapatipati, unaona ataweza kwenda shuleni baadaye akafanya vizuri?
Atafanya vizuri kwa sababu hii ni birthday yake. Mwanangu muoni sehemu yoyote. Mwanangu mimi kwenye birthday yake anakuwepo yupo. Hatoki kwenda siku kwenye party ya nani ya nani. Kutwa mwanangu mimi yuko nyumbani, akitoka nyumbani anaenda chuo. Umenielewa? Hii kwa sababu birthday yake na ni siku yake muhimu, lazima na yeye awepo. Na hau ikiwa siku yangu au ya mdogo wake lazima awepo. Lakini huwezi kumkuta sio mimi nipo kwenye shughuli, mtoto wangu kwenye shughuli, mimi na majanga yangu ni mimi mwenyewe, mtoto wangu hahusiki. Kama hivyo ndugu zangu wamekuja kunisapoti, kwa hiyo kesho na kesho kutwa na jambo lao mimi nitakuwepo pale, lakini mtoto wangu hawezi kuwepo pale.
Sawa. Nimeona pale umempa zawadi ya ua lile na umempa zawadi ya keki na pesa. Mtoto wako unamlea katika malezi gani? Lakini pia nilitamani kufahamu vile mnavyokuwaga mnatunzana. Leo nimeona mmeshika daftari mkawa mnaandika kwamba yani mtu akikutunza unaandika ili iweje kwa baadaye.
Yaani unaandika kwa sababu pale mtu akikutunza 50,000 unarudi na laki. Akikutunza laki unarudi na 200,000. Ukitunza milioni 4 unarudi na milioni 8. Kwa hiyo unaandika huyu kanitunza shilingi fulani, kwa hiyo natakiwa nirudi na shilingi fulani. Tunakuaga na bahasha, ila kwa leo pale bahasha zilikuwa hatujaja nazo. Kwa sababu nilitegemea watu watakuja na zawadi, hawatakuja na pesa. Kwa hiyo ikanibidi, kwa sababu nilikuwa na daftari na peni, niandike huyu fulani kaja na shilingi fulani, ili akishakuwa na jambo lake, kwa sababu kuna wengine hapa walishanipa sijarudi, wameongeza. Kwa hiyo na mimi naenda kujumlisha na ile, najua narudi vipi.
Kwa hiyo kama umetunzwa milioni 4 unarudisha milioni 8.
Milioni 8 taslimu inatakiwa irudi.
Na kama mtu amekutunza milioni 4 mnasainishana.
Hatusainishani, wenyewe tunajuana mambo ya kimjini mjini. Ukileta ubabaifu kama kawaida, watu tunaingia kilingeni tunakuloga, sio shida zetu.
Kimfano umenitunza milioni 4 afu sina.
Unafanyaje?
Sina, yani umekuja wewe umenitunza.
Unapokeaje? Wewe unapokeaje kitu ambacho huna uhakika kuwa nacho? Yaani wewe mtu anakuja na mzigo wake, anakuambia mimi nakuja nakuletea shilingi kadhaa. Unakubali, sio mtu kama kakulupuka. Unakubali, unaletewa ile milioni 4 unaipokea, alafu unasema sina. Wewe unatafuta nini ndugu yangu?
Kwa ukipokea unatakiwa urudishe.
Urudisha, hiyo ni amri sio ombi. Umeshindwa kurudisha ile milioni 8, rudisha ile milioni 4 ya watu uliochukua.
Kimfano sasa umekuja kunitunza alafu nikakwambia mimi sihitaji kwa sababu hiyo sio michezo yangu ya kurudisha rudisha pesa.
Rudisha mzigo au sema sitaki basi huwezi kupewa. Nakwambia fulani umenialika una shughuli siku fulani, mimi nataka nije kukuanza, nataka nije kuanza na milioni 2.
Kumbe unamtaarifu.
Taarifu. Mimi nataka nije kuanza na milioni 2, usije na hiyo, wewe njoo na laki tu. Basi mimi hiyo siwezi kurudisha, siwezi kuja nayo. Yaani nikija nayo kielele changu mwenyewe na kitakuwa kimeniponza.
Ishawahi kutokea umemtunza mtu pesa nyingi na hajawahi kurudishia?
Haijawahi kutokea na haiwezi kutokea.
Tunaweza kuongea kidogo na binti yako? Unaitwa nani?
Naitwa Zahra Yusuf,
Zahra Yusuf. Leo ni siku yako ya kuzaliwa, umetimiza miaka mingapi?
18.
Mama yako amekufanyia kitu kikubwa ambacho alikuambia au amekufanyia surprise.
Amenifanyia surprise kwa kweli. Ilikuwa ni surprise. Sikujua kama jambo litakuwa kubwa hivi. Ilikuwa ni surprise kubwa, yani hivyo, surprise.
Unamwambia nini mama?
Nampenda sana, nampenda mno. Yeye mwenyewe anajua. Nampenda sana na namshukuru pia.
Sawa. Huyo ndio binti wa Aunty Lulu, na tunajua ni mtoto, hatuwezi kumuuliza maswali mengi mengi, kaongea mama yake. Lakini interview hii itapatikana Global TV. Kwa hiyo hakikisha unafungulia Global TV uweze kuona interview hii ya Aunty Lulu na binti yake. Hongera sana, na una kitu gani unataka kuwaambia
Mimi kuambia nani sasa? Kuambia ndugu zangu?
ndugu zako, marafiki zako, wale wateja wako?
Jamani, kwanza mimi sina la kuongea zaidi zaidi, napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, napenda kuwashukuru wazazi wangu, Mungu awarehemu. Cha tatu, napenda kumshukuru mume wangu Hussein Taba Bondia. Cha nne, nawashukuru familia yangu nzima, alafu na marafiki zangu nawapenda sana. Mungu awabariki, Mungu awazidishie popote pale walipotoa, awazidishie mara mbili yake. Cha nne, wateja zangu Mungu awaweke, bila nyie mimi siwezi. Jamani, mje kwa wingi, mje kujitibia jamani, mambo ni mengi kuliko kawaida. Kuumia sasa hivi ni kuchagua tu.
Mume wako ndio umezaa naye yule kijana, nani huyo mtoto wako wa kiume?
Nimezaa naye. Nimezaa naye watoto wangu wote wanne.
Unajisi hadi huyu?
Wa kwanza huyu, wa pili ule wa kike, wa kiume, watatu wa kike, wako watatu.
Mbona kwenye mitandao ya kijamii watu wanasemaga kibenteni, hujai kuona?
Mume wangu mimi kanizidi miaka 6, kanizidi miaka 6 kwenye kuzaliwa. Mume wangu unajua mume wangu labda kutokana na mazoezi. Umenielewa, wanawake huwa tunajiachia. Mimi mume wangu kanizidi miaka 6, afu sio kibenteni. Mume wangu anatafuta hivi ninavyoongea yuko Ulaya, yuko Uingereza. Ameondoka toka mwezi wa 6, ana miezi miwili yuko kule. Anapigana, anapambana kwa sababu ya familia yake. Mume wangu sio kibenteni. Kwanza yani naomba wanitake radhi, mimi wamtake radhi na mume wangu.
Sawa. Nimeona umemtuza dola binti yako, na najua kazi yako ni uganga na kuuza losheni. Labda mteja anakuja kwako, yaani kumtibia, labda ndo kama hivyo ameachwa, anatafuta mchumba, anatafuta kuolewa, gharama yake inakuwa kiasi gani?
Gharama yake sihitaji, lakini inategemea na kazi yako jinsi ilivyo.
Mara nyingi ishawahi kufika milioni 1 kutibiwa?
Yaani inategemea na kazi yako jinsi ilivyo, inaweza isifike au ikafika. Mtu huwezi kuja kuna lundo la matatizo. Kwanza mimi napenda kuongea kitu kimoja. Mimi natibia, alafu gharama zako inatokana na shida zako jinsi zilivyo. Usije kwangu una matatizo chungu mzima alafu useme mimi hela yangu hii hapa. Nitakwambia nenda katafute sehemu nyingine, kuna waganga mpaka wa shilingi 30,000 wapo. Kwangu mimi ukija uwe na hela. Mimi sitaji kiasi gani, lakini kwangu mimi ukija kutibiwa uwe na hela. Kwa sababu mimi mwenyewe ninapoenda kuzipata dawa napanda mpaka ndege. Naenda kuzipata dawa huko. Sehemu naenda kufuata dawa huko machimboni, machimboni kweli. Umeelewa? Dawa zangu ni za ukweli na za uhakika. Kwa hiyo unapokuja na matatizo yako uje na hela yako mkononi. Huna hela, tulia kwanza.
Hii ni kwa mara ya kwanza Mapito inafanya exclusive interview na mganga mrembo Aunty Lulu. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanjaa, nyuma ya kamera ninaye Ibrahim. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.